Biblia inaanza kwa kusema pale, naomba wote tupeleke macho yetu pale. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre. Bwana akamtokea Ibrahim. Tuko sawa sawa? Lakini ukisoma mstari wa 3 anasema akasema Bwana wangu, mstari wa 2, akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema Bwana wangu. Hebu naomba tuangalie maneno. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim, si ndio? Lakini Ibrahim alipokuwa anatazama aliona watu wangapi? Watu watatu. Alafu anawakimbilia anasema Bwana wangu. Kwa nini watu wako watatu alafu waseme Bwana wangu, asiseme Bwana zangu? Tumeona vizuri pale. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim. Tuko sawa sawa? Ibrahim alipotoka nje ya malango, anaangalia namna hii, anakuta watu watatu. Alafu anasema Bwana wangu. Swali langu ni kwamba watu wako watatu waliowaona, kwa nini aseme Bwana wangu na asiseme Bwana zangu? Haya, hiyo ni moja. Mbili, anakwenda, Biblia inasema akawainamia mpaka nchi. Maana yake aliwasujudia. Sawa sawa? Aliwasujudia, si ndio? Na hawa mabwana hawakatai kusujudiwa. Sehemu nyingine kwenye Biblia ukisoma unaweza ukaona kwamba malaika walipokuwa wakisujudiwa namna hii wanawakataza wale watu, wanasema mimi ni mjoli mwenzako, tuna nini, usinisujudie. Hawa mabwana hawakukataa kusujudiwa. Maana yake huyu ni Mungu. Sawa sawa. Aliposujudia mpaka nchi, wala hawakumwambia inuka inuka inuka, walikubali kusujudiwa. Maana yake huyu ni Mungu. Lakini tunaona wako watatu kwa maana ya kwamba Mungu amejifunua katika nini? Katika utatu. Umeona? Bwana akamtokea Ibrahim, lakini Ibrahim anawaona watu watatu, maana yake Mungu katika utatu. Na kuthibitisha kwamba huyu ni Mungu, hata waliposujudiwa hawakukataa kusujudiwa kwao, walikubali, walipokea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunasema sisi tunamwabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hatuabudu miungu watatu. Ndio maana anasema Bwana akamtokea. Lakini kule mbele anaonyesha watu watatu. Mungu mmoja katika nafsi tatu. 3 in 1. Kwa hiyo asikubabaishe mtu akwambia ninyi mnaabudu miungu mitatu. Sisi tunamwabudu Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Nafsi tatu. Labda mfano ambao si perfect sana, lakini unaweza kukusaidia. Kwenye lile yai unalijua wote yai? Yai kuna kile kiini cha ndani, si ndio? Kile cha njano, si ndio? Alafu kuna ule ute ule mweupe ule, si ndio? Alafu kuna gamba lile gumu, si ndio? Kati ya hivyo vitatu, mdogo wangu, nini unaita yai pale? Nini ni yai kati ya hivyo vitatu? Kiini ndio yai. Kwa hiyo kiini kinaweza kuwa yai bila ute, bila ile cover la nje. Unaweza ukaita yai. Mbona umeita kiini usiite yai? Kwa hiyo unaweza ukavitenganisha vile, lakini unaweza usivitenganishe. Ukivitenganisha bado yai lijawa yai. Ndio Mungu alivyo katika nafsi tatu. Unaweza ukamtenganisha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini unaweza usiwatenganishe. Yaani ukiwatenganisha bado Mungu hajawa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Au labda mfano mwingine, maji. Unajua maji? Maji ya kiganda unaita nini? Barafu. Na maji yakichemka unaita nini? Mvuke. Na maji yakiwa maji unaita nini? Maji, si ndio? Kwa hiyo haya yote ni maji, lakini katika mfumo wa barafu, Katika mfumo wa mvuke, lakini yote ni nini? Yote ni maji. Hiyo tunataka nikueleweshe tunaposema Mungu mmoja katika nini? Katika nafsi tatu. Jambo la pili tunaloliona hapa, tunaona ukarimu wa Ibrahim. Ibrahim, hawa watu wamemjia maskini ya Mungu bila kujua kwamba wametoka wapi, ni wakina nani. Ni kama alikuwa amepata sense fulani ndani yake, anawakaribisha alafu anawaambia kaeni hapa, niende nikawachukulie sijui maji mnawe, niwatayarishie kitu angalau kidogo chakula. Tunaona moyo wa ukarimu wa Ibrahim. Na wale mabwana baada ya kukubali, anamtuma kijana wake na kwenda kwenye zizi sijui kuchukua mbuzi, anaingia ndani anamwambia mke wake, andaa sijui vipimo vingapi vya unga utengeneze mkate. Na hatumuoni mke wake akikataa. Angeweza kusema bwana, mimi nimechoka, kwanza unapokea pokea wageni tu hawaeleweki, Lakini hawa watu tunaona walijaa ukarimu. Biblia inasema kwenye Waebrania kwamba tusiache kuwapokea wageni, kuwakirimu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaweza kuwa tunakaribisha hata nani? Hata malaika. Maisha yetu yalivyo magumu hivi yametupunguzia sana swala la ukarimu, sana. Maisha yalivyo magumu yametupunguzia sana swala la ukarimu. Lakini nataka nikwambie tu kwamba hatui wakarimu kwa sababu tunacho. Yaani kama unatoa kwa sababu unacho, wewe sio mkarimu. Ukarimu ni pale ambapo unatoa kwa sababu hakikutoshi. Unatoa japo hakikutoshi. Unatoa sio kwa sababu kimekutosha. Ukiona unatoa kwa sababu kimekutosheleza, wewe sio mkarimu. Nilikuwa mahali fulani nikaona Arusha kule kuna jamaa tulikuwa naye kanisani, ni Mkristo. Sasa mtoto wa dada yake ambaye anaitwa nani, mjomba wake, si ndio, mpwa wake, ametoka Tanga huko kaja kumsalimia nani, mjomba wake. Alivyokuja, kwa sababu ya ugumu wa maisha, mjomba akakasirika sana. Mbona unakuja bila taarifa? Unakuja bila taarifa. Akamwambia kesho nauli hii hapa, rudi. Rudi wapi? Rudi Tanga. Kwa sababu nini? Umekuja bila taarifa, hapa ni mjini. Lakini swala ni ukarimu. Ndiyo maisha magumu ni nini, lakini ukarimu haupo. Yaani ugumu wa maisha umetupunguzia ule ukarimu. Lakini soma kwenye Wakorinto utaona wale watu wa Makedonia, Biblia inasema walikuwa ni masikini sana. Lakini walipoambiwa habari za Wakristo wenzao wa Yerusalemu ambao walikuwa na njaa, Biblia inasema kwamba walitoa kupita uwezo wao, na wingi wa umaskini wao uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Napenda yale maneno. Yaani hali yao ya kutokuwa na kitu haikuwazuia kufanya kitu kwa ajili ya Wakristo wenzao waliokuwa na matatizo. Leo hii nyumbani mwa Bwana unaweza ukasema jamani, kwa mfano tu, hatuna microphone au hatuna kinanda. Umeona, hatuna kinanda. Lakini mtu anaweza kusema kwamba mimi sina, kwa sababu anaangalia hali yake ya kutokuwa nacho, hali yake ya umaskini wake. Umeona, alafu anasema mimi sina au siwezi kufanya. Haikuwa kwa wenzetu wa Makedonia. Biblia inasema umaskini wao uliwaongezea wingi wa ukarimu, walitoa kupita uwezo waliokuwa nao, kwa sababu ya kuwasaidia ndugu zao, kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini leo hii mtu anaweza akasema sina kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini anacho kwa ajili ya kutengeneza birthday cake. Sisemi ni vibaya, sisemi ni vibaya. Sisemi ni vibaya. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukapima tu kwamba hivi jambo la kimungu, Na kutengeneza birthday cake, tukaenda tu kufurahi tu namna hii, na nikanunua kwa mfano labda microphone ambayo ikatumika kuwahubiria maelfu ya watu. Nini kinaweka uzito? Ukarimu umekuwa mdogo sana kwenye nyumba ya Mungu. Umekuwa mdogo sana kwenye nyumba ya Mungu. Yaani vitu ambavyo tulitakiwa tuvipe priority, tuvipe kipaumbele, hatujavipa kipaumbele. Tunamuona Ibrahim hapa. Hawa watu ni wageni kwake, hawajui vizuri. Lakini kitu cha kwanza anaambia kaeni hapa, niwatayarishie angalau kitu kidogo tu muweze kupoza makoo, msitoke hivi hivi. Na hao mabwana walipomaliza kula waliuliza, mke wako Sara yuko wapi? Wanauliza wapi Sara mkeo? Na ule mstari wa 9 wanatoa promise kwamba hakika tutakurudia majira kama haya mwakani, na Sara mke wako atapata ujauzito, atamzaa mtoto. Tena wana specify kabisa mtoto wa kiume. Sasa imagine kama Ibrahim asingewapokea kwa ukarimu namna hii, akasema nyinyi wana mnakuja kuja tu, nendeni zenu, wangeweza kuachilia ile ahadi ya Sara kupata mtoto. Lakini ule ukarimu wa Ibrahim, yani ulitoa nafasi ya wale wageni kuachilia ahadi waliokuwa wameibeba. Waambia majira kama haya mwakani Sara mkeo atapata ujauzito na atazaa mtoto, tena mtoto wa kiume. Maana yake jinsi hiyo gender kwamba mtoto awe wa kike au wa kiume, Mungu ndiye anayedetermine, Mungu ndiye anayeamua. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hii ni mimba, mtoto atakuwa wa kiume kwa sababu ana makusudi naye. Mtoto huyu atakuwa wa kike kwa sababu ana makusudi naye. Sisi tunasema tu, Mungu naomba mtoto wa kiume, naomba mtoto wa kike, lakini hatuna makusudi nao. Nikishakupa mtoto wa kike utamfanyia nini? Nikishakupa mtoto wa kiume utamfanyia nini? Lakini Mungu mwenyewe anajua kwa nini nitoe wa kike, kwa nini nitoe wa kiume. Mungu anafahamu. Nikitoa wa kike, nimeandaa lile tumbo litakaloleta mtumishi wangu huku duniani. Mungu anafahamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukarimu, ndugu zangu, hautakiwi uchague, hautakiwi uangalie sura, hautakiwi uangalie nafasi ya mtu kwamba huyu labda anacho, huyu ni tajiri, kwa hiyo ndio nimfanyie ukarimu, nimfanyie favor. Aliye nacho asiye nacho, amesoma hajasoma, maadam ana uhitaji, muonyeshe ukarimu, kwa sababu hujui nani atakuwa nani kesho, hujui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa wakati wa mabwana wanatoa promise ya Sara kuzaa mtoto, Biblia inasema mstari wa 12, Sara alicheka moyoni mwake. Alicheka wapi? Hakucheka kwenye kinywa. Kwenye kinywa hivi, kinywa kinaonekana kiko vizuri, lakini moyoni alicheka. Na ili ujue kwamba huyu alikuwa ni Mungu, aliona mpaka moyoni. Hakuna mtu anayeweza kuona moyoni isipokuwa ni Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia wale Mafarisayo kwamba why do you entertain evil thoughts in your hearts? Kwa nini mnakaribisha, mnawaza maovu mioyoni mwenu? Yesu alikuwa Mungu. Yesu ni Mungu, ndio maana aliona mioyoni mwao. Kwa hiyo hawa mabwana kwa sababu ya nature yao ya uungu wanaona Sara anavyocheka kule moyoni mwake kwamba mimi Sara umri huu nitachukua mtoto kweli? Akacheka moyoni mwake.
Wale mabwana wakajua, wakamwambia kwamba Sara mkeo anakana ili jambo, amecheka moyoni mwake. Sara akakana akasema mimi sijacheka. Wakamwambia umecheka, umecheka. Kwa hiyo unaweza ukawaza mambo yako moyoni, ukaona watu hawajui, hakuna shida, lakini Mungu anajua unachowaza, anajua nia yako ya ndani. Ndio maana Daudi akasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alijua Mungu anajua mawazo yake moyoni. Ndio maana anasema wewe unalifahamu wazo langu tokea mbali, umelifahamu neno ulimini mwangu kabla sijalitamka. Alafu anasema maarifa haya ni ya ajabu sana, haya ni rikiki, haya ni rikiki. Hapo ndio Mungu anabaki kuwa Mungu. Utamficha wazo lako mkeo au jirani yako au mchungaji wako, lakini sio Mungu. Anafahamu motive. Anasema mimi ni Mungu ninayechunguza viuno, ninayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Anapozungumzia viuno, anazungumzia nia ya ndani. Anaichunguza, anaijaribu, alafu anaweza kusema wewe nimekukataa au wewe nimekukubali. Ndio maana anasema ninyi wanadamu mnaangalia sura, mimi Mungu siangalii sura. Mimi naangalia ndani, huku ndani. Ndio maana alimkataa Sauli akamkubali nani? Akamkubali Daudi. Alimkataa Esau akamkubali Yakobo. Huwezi kusema Mungu kwa nini una upendeleo? Anaangalia nia, anaangalia ndani. Sasa hivi kwenye mambo ya uchaguzi, sisi tunaopiga kura tunaangalia wapi? Tunaangalia nje. Huyu mtu anaonekanaje? Ni handsome, yukoje? Anaongeaje? Yuko vipi? Tunaangalia hivyo, lakini Mungu anaangalia ndani. Huyu mtu ana nia ya kuwaletea watu maendeleo. Huyu mtu ana uzalendo kwa taifa lake. Anaangalia nia ya ndani. Anaangalia nia ya ndani. Kwa sababu kama nia yako ni nzuri ya kuwaongoza watu, kuwaletea watu maendeleo, kwa nini unakwenda kwa mganga wa kienyeji? Kwa nini unakwenda kwenye uchawi yuko kwamba uwe kiongozi kama nia yako ni njema? Kwa nini usimwache Mungu aongoze yeye mwenyewe, awashawishi watu kwa sababu ameiona nia yako ili akupe hiyo nafasi? Kwa nini unakwenda kutafuta nguvu nyingine ya ziada? Wanasiasa, acheni hizo. Acheni. Kama nia ni njema, Mungu atakuweka tu pale. Na ndio maana Mungu alivyokuwa anamuandaa Daudi, alivyoona moyo wake, akawa anamuandaa kule, akaua simba, akaua sijui dubu, akaja kwa Goliath. Akaja kwa Goliath. Alipompiga tu Goliath, Mungu akainua watu kule kwamba tunamtaka Daudi. Wakina mama wanasema tunamtaka Daudi, vijana tunamtaka Daudi, watoto tunamtaka Daudi, wazee tunamtaka Daudi. Kwa sababu Mungu aliona ile nia akaithibitisha, akaithibitisha. Wewe mwanasiasa wa leo unayetaka kuwahadaa wa Tanzania, unathibitisha kwa lipi kwamba moyo wako ni thabiti katika kuwatumikia Watanzania? Umefanya nini? Umeonyeshaje nia yako kwa Watanzania? Au unataka kutimiza matakwa yako tu, au una malengo yako ya kibinafsi, au una ajenda zako wewe? Kweli una uchungu na Watanzania? Kweli una uchungu na nchi ya Tanzania? Kweli una uzalendo unaokusukuma ushike hiyo nafasi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania? Mungu na aione nia yako. Mungu na aione nia yako. Wewe mchungaji unayoanzisha kanisa, kweli una nia ya kutaka watu wamjue Mungu, waishi maisha matakatifu, waende mbinguni, wamtumikie Mungu kwa kweli? Au una nia yako nyingine?
Ya kufanya mambo ya dini kuwa biashara fulani, mambo ya dini ya kufanya uachieve mambo yako fulani. Kweli una nia ya dhati kutoka moyoni mwako? Mungu anaona. Ndio maana anasema sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa Mungu. Hapana, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yake, atendaye mapenzi ya Mungu, ambaye nia yake iko kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukija kwenye mstari wa 23 pale unaona dialogue kati ya Ibrahim na nani? Na Mungu. Kwa sababu baada ya pale anasema hawa watu wakawa wanaelekea wapi? Wanaelekea Sodoma. Yaani walikuwa na mission. Wameitimiza pale kwa Ibrahim, Mamre pale, wanaelekea zao wapi? Wanaelekea Sodoma. Na Biblia inasema mstari wa 23, Ibrahim akakaribia akasema, je, no, kabla ya hapo ule mstari wa 32 wa 22, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Hapa inawataja hawa kama watu, na ukiangalia huku mbele anasema wawili ndio walikuwa wanakwenda Sodoma, lakini mmoja ni kama alibaki. Na hapa anasema Ibrahim alibaki mbele za Bwana, lakini wale malaika wawili walikwenda huku, anawataja kama watu, mbele huku anataja kama malaika, wale wakaelekea Sodoma. Lakini Mungu akawa anasema, nimfiche kweli Ibrahim mambo ninayokwenda kufanya Sodoma, nimfiche huyu rafiki yangu? Akasema haiwezekani. Alipofunua nia yake kwa Ibrahim, Ibrahim akachukua jukumu la kuwa muombezi, intercessor. Akamwambia Bwana, unakwenda kuangamiza huo mji, kama ukikuta wenye haki 50 utaangamiza kweli? Anamwambia nikikuta wenye haki 50 sitaangamiza. Anamwambia niwie radhi Mungu wangu, kama ukikuta watu 45 kweli utauangamiza huo mji? Anamwambia nikikuta sitaangamiza. Ibrahim anaendelea kureso na Mungu. Anamwambia kama ukikuta 40 je, utaangamiza Mungu wangu? Anamwambia nikikuta hao sitaangamiza. Anaambia nivumilie tu, usiwe na hasira na mimi mjakazi wako. Mara hii kama ukikuta 30, anamwambia sitaangamiza. Akamwambia mimi ni mpumbavu tu, naomba uniwie radhi mara hii tu tena. Ukikuta 20, anambia sitaangamiza. Anamwambia Bwana, kinywa changu ni kiovu tu mimi, usijali maneno yangu. Kama ukikuta 10, anamwambia sitaangamiza. Lakini hata hao 10 hawakuonekana. Lakini ninachotaka kusema hapa ni nini? Ibrahim anashika nafasi ya uombezi, nafasi ya intercessor, mtu anayefanya huduma ya kikuhani ya kuomba toba mbele za Mungu kwa ajili ya watu, kwamba Mungu asishushe ghadhabu yake. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Peter sura ya 2 mstari wa 9 anasema ninyi ni ukuhani mteule. Ukuhani mteule. Ninyi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Ukuhani wa kifalme. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Kazi ya kuhani ni kulia toba kwa Mungu kwa ajili ya watu wake na kuleta sheria za Mungu kwa watu wake na kumwambia Bwana kumbuka rehema. Ndio maana unaona hata Musa alikuwa na huduma ya kikuhani. Watu walipokosa, Musa alikwenda akalala mbele za Bwana na kumlilia Bwana kwamba usiangamize, rehemu watu wako. Nataka kusema namna hii na unisikilize kwa makini. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, akampa fursa ya kutawala. Akasema waende wakatawale. Let them have dominion, watawale ulimwengu, dunia na kila kitu.
Lakini shetani aliwavuruga wakapoteza mamlaka ile Mungu aliyowapa. Sasa Mungu anachofanya, anamrudishia mwanadamu mamlaka ya kutawala ulimwenguni, kwa maana kwamba Mungu hawezi akafanya kitu duniani bila wewe, na wewe huwezi ukafanya kitu duniani bila Mungu. Mungu mamlaka ya kufanya vitu hapa duniani aliiweka kwetu, akasema let them have dominion, waende wakatawale. Mungu alishaacha mamlaka kwetu. Kwa hiyo ili afanye kitu hapa duniani, Mungu lazima atafute mtu, kwa sababu yeye hawezi. Alisha kasimu hayo madaraka, alishaachilia hayo madaraka. Na wewe huwezi ukafanya chochote mpaka umekuwa na Mungu. Ndio maana alipotaka kumpiga Goliath alimtafuta Daudi. Alipotaka kuingia kwa Farao na kumvuruga Farao, ilibidi amtafute Musa. Alipotaka kuingia kwenye familia yenu, alikuita wewe hapo. Hawezi kuingia kwenye ile familia yenu mpaka amepita kwako. Na wewe huwezi kufanya kitu kwenye familia yako mpaka umekuwa na Mungu. Alipotaka kuingia kwenye ukoo wenu, akakutafuta wewe kwanza. Hawezi kufanya kitu Mungu isipokuwa kupitia wewe kwenye ukoo wenu. Ndio maana anasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Maana yake Mungu akitaka kuingia kwenye nchi yetu lazima atafute watu walioitwa kwa jina lake, na hao watu ni watu wake waliookoka. Kama hao watu hawajishughulishi, Mungu hana namna ya kufanya kitu. Hana namna ya kufanya kitu. Ndio maana nataka nikwambie, wewe ni mtu wa thamani sana kwenye familia yako, nyumbani kwako, kwenye taifa lako, kwa sababu ili Mungu afanye kitu kwenye nchi hii anakutegemea wewe. Ndio maana Ibrahim aliweza kulia kwa ajili ya Sodoma. Anamwambia Bwana, kama kuna watu hawa utaangamiza kweli? Anasema hapana. Kama wakiwa wenye haki hao utaangamiza kweli? Na sisi tumepewa roho ya kikuhani kwamba Mungu, familia yangu ni familia isiyokujua wewe. Wako humu ndani ndugu zangu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wako humu ndani ndugu zangu ambao hawana tabia inayokucha wewe. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninatubu kwa ajili yangu na ninatubu kwa ajili yao. Natubu kwa ajili ya dada yangu, natubu kwa ajili ya mdogo wangu, natubu kwa ajili ya mama yangu, natubu kwa ajili ya baba yangu. Oh Bwana, fungua fahamu zao. Oh Bwana, ninaomba ukaokoe maisha yao. Oh Bwana, ninaomba ushughulike nao. Mungu anakutumia wewe ili kupenya kwenye hiyo familia na kuokoa kizazi chako na kuokoa ndugu zako. Anakutumia wewe. Unaposimama na kuanza kulia kwa ajili ya taifa lako kwamba Mungu, tazama vijana wa taifa hili wamepotoka, e Bwana, hawakujui wewe. Na mimi ni mmoja kati ya miongoni mwa hao vijana. Ulinitoa huko e Bwana, ninalia kwa ajili ya vijana wenzangu. O Bwana, wafungue fahamu zao, waone kwamba bangi sio kitu chema, waone kwamba zinaa sio kitu chema, waone kwamba ujambazi sio kitu chema. O Bwana, fungua fahamu zao. Mungu, ninasimama kama kuhani kwa ajili ya vijana wote katika taifa langu. Ninasimama kama kuhani kwa ajili ya watu wa taifa langu. Ninalia e Bwana kwa ajili ya nchi yangu. Ninaomba. Mungu anataka hiyo role ya kikuhani kwako ili aweze kufanya kitu. Ili aweze kufanya kitu. Lakini kama hatujitambui tukashindwa kuchukua hiyo role, maana yake mambo hayawezi kutokea kwenye familia yetu, mambo hayawezi kutokea kwenye jamii yetu. Mungu hawezi, anakuwa yuko bound namna hii, hawezi.
Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajitambua hawa, wakanililia mimi, wakaziacha njia zao mbaya, wakautafuta uso wangu, nitaingia kwenye familia yao na kuponya waume zao, nitaingia kwenye familia zao na kuponya wake zao. Lakini wewe umekaa kwenye hiyo familia, unamjua Mungu lakini hutaki kuombea mume wako, unamjua Mungu hutaki kuombea mkeo, hutaki kuombea. Mungu ataingia vipi hapo? Alikuokoa wewe ili apate namna ya kuingia kwenye familia, amuokoe mmeo, aokoe watoto wako, aokoe kizazi chako. Ndio maana anasema namna hii. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7 wa 17, anasema yeye aliyejiunga na kahaba amekuwa ni mwili mmoja naye, ukianzia mstari wa 16 mpaka 17. Lakini yeye aliyeungwa roho na Bwana ni roho moja pamoja na Bwana. Unapookoka roho yako, anatoa mfano hivi kwamba kama wewe unafanya uzinzi na kahaba, kama unafanya uzinzi na kahaba, maana yake unakuwa mwili mmoja na huyo kahaba, mwili mmoja na huyo kahaba. Ndio maana Biblia inasema ndoa ni kitu kitakatifu. Ukitoka wewe kwenda kwa mwanaume mwingine, maana yake umeleta mwili mwingine kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna mwili zaidi ya mmoja pale. Ukiingia kwa mwanaume mwingine tena umeleta na mwili mwingine. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio ndoa katika ulimwengu wa roho, inakuwa ni vurugu. Na shetani atapata nafasi kuwavuruga sana, kwa sababu umechukua mwili sijui wa mwanamke gani umeuleta hapo ndani, umechukua mwili wa mwanamke mwingine umeuleta hapo, umechukua mwili wa mwanaume mwingine kwa hiyo hapo kuna miili ya wanaume chungu mzima, kwa sababu ya zinaa uliyoifanya wewe kama mwanamke kwenye ndoa, au kwa sababu ya zinaa uliyoifanya wewe kama mwanaume. Mwili umekuwa sio mmoja tena, kumekuwa na vurugu humo ndani. Katika ulimwengu wa roho ni hovyo hiyo ndoa. Na kwa mfano huo wanasema mtu aliyeokoka maana yake amejiunganisha rohoni na Bwana. Kwa hiyo huyo mtu amekuwa roho moja na Kristo. Na Biblia inasemaje? Inasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 kwamba tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu, juu sana kule mbinguni. Tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Unatuona kimwili tuko hapa duniani, lakini kiroho tumeketishwa pamoja na Kristo. Kazi ya Kristo kule ni nini? Anasema ameketi mkono wa kuume wa Baba akidumu akituombea. Na